Ni ndugu yenu yule yule katika utafiti wa tiba asili Tanzania. Ni mtaalamu ambaye siku zote natoa masomo ambayo ninaelewesha jamii au kufundisha jamii kwa namna moja ama nyingine, kuwaweka wazi na kuwaelimisha. Niite Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, Kapilima kutoka Uranga, napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia. Ukifika pale mwisho wa lami ulizia Dr. Kapilima utanipata. Lakini dukani kwangu pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na dispensary ya Mwananchi au St. Thomas Secondary School, utaona duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utaenda kujipatia dawa za kila aina. Ndugu zangu, kawaida yangu mara nyingi ni kuwaleteni masomo ambayo yanahusiana na tiba, na leo nitaelezea somo hili ambalo tunaloliona na picha hiyo tunayoiona. Picha hiyo ni mfano wa nyoka au dudu bwana fulani ambalo tunaliita nyoka moto au wengine wanaita songo. Mdudu huyu kikawaida yake huwa anawika na anaruka juu. Ni nyoka mkubwa na anapatikana katika misitu mikubwa. Huwa anaruka juu anapokuwa na shughuli zake, na ana uwezo wa kugonga nyoka 2000 kwa wakati mmoja tu. Anapozunguka tu basi ana uwezo wa kugonga nyoka hivyo. Huyu anatumika kwenye kazi nyingi sana ndugu zangu. Wachina wanamjua sana mdudu huyu kwa sababu wanamtumia kwenye mambo mengi. Kwa elimu na tafakuru zake nitazipata, huyu ana uwezo wa kukausha maji ya huku na ya huku, katikati kukasimama na watu wakaendelea na ujenzi. Wakandarasi wale wa kutoka sehemu mbalimbali wanatumia hivyo kujenga, mfano kama daraja la Kilombero pale au daraja la Kigamboni au Rufiji. Wanaweza kutumia vitu kama hivi. Lakini huyu anatumika kuhamisha maji, lakini pia anatumika kupasua milima iliyoshindikana, ile miamba. Basi huyu anatengenezwa, anakwenda kufanya shughuli hiyo, lakini si kwamba kama alivyo mzima hivi, lasha, anakuwa vipande vyake kwa sababu anatumika kwenye uchawi. Kule Malawi, ukienda Lesotho kule wana namna jinsi anavyopatikana, na Malawi wanamtumia sana katika mambo ya kishirikina au mambo ya kichawi. Moto ana uwezo wa kuvuta mali, ana uwezo wa kuvuta pesa endapo tu utamwagiza, na kuna namna yake au jinsi ya kumwagiza au kumtuma, na anakwenda kutafata kile kitu unachomwagiza. Lakini wengine wanamtumia kumpa heshima. Ukatengenezewa kipande cha mdudu huyu jinsi kinavyoweza kugeuzwa, basi unakuwa na heshima na msikiko mbele ya watu, utapoongea utatingishika. Mdudu huyu ni kinga kubwa sana tena sana sana sana. Unaweza kunifollow Twitter kule kama Kapilima Wizard, unaweza kunifollow Instagram kama Kapilima Dr. Kapilima au Kapilima Wizard au Khalid Kapilima, lakini unaweza ukanifollow Instagram nani Facebook kama Siri ya Mitishamba Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Khalid Kapilima. Pia Facebook utanitafuta Khalid Kapilima. Telegram, Imo pamoja na WhatsApp tanipigia kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59, 0763 220 257, 0763 220 257 na 0682 750 470, 0682 750 470. Kama ni mara yako ya kwanza basi naomba uweze kusubscribe na kulike na comment. Subscribe channel yangu, hapo itakuja kengele utabonyeza, basi moja kwa moja utakuwa unajipatia masomo ya kila aina yanavyoingia. Huyu ni nyoka moto. Naomba ndugu zangu muelewe masomo haya ambayo ninawafundisha. Freemason wanamtumia sana katika chata zao, ana maana kubwa na ana nguvu kubwa katika mambo ya kishirikina mdudu huyu. China kule wanamtumia sana katika mambo ya ajabu ajabu, na wakati wengine walikuwa wakimsujudia. Elimu yake ni pana sana, kutokana na muda wenyewe mchache leo nimeamua kuwapa hilo somo. Lakini mdudu huyu kupatikana kwa sasa ni tabu, baadhi ya watu wachache ndio wanaye huyu, lakini hata hao waliokuwa nao wengine ni waongo. Lakini mdudu huyu ukiwa na kipande chake tu, nyoka moto au nyoka anairuka, huyu anatema moto ndugu zangu, kama mnavyoona kwenye picha hapo, na yeye ndo anakuwa hivyo hivyo. Kipande chake tu ukiwa nacho, kuna jinsi ya kuweza kufanya ya kuvuta pesa. Huyu anatumika kuvuta pesa, ni uchawi mkubwa sana tena sana. Ana majina 7 ya koo za Kiisraeli.
Huyu anakuwa amewekwa chini pale, na namna kumweka majina saba ya koo za Kiisraeli unazitaja, na anafunguka huyu, anabadilika kuwa mnyama au jini, na anakwenda kufanya kile kitu unachomwagiza. Kwa hiyo waganga wengine waliokuwa nao wanatumia kwenye mambo ya kuua na kadhalika, lakini huyu anatumika pia kuvuta pesa, anaingia sehemu yoyote, hata gari ukitaka kumwagiza anaenda kuchukua. Ndugu zangu wapendwa, mimi ni Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba asili Tanzania. Shukurani, Mungu.